Kigezo cha kwanza kinachotakiwa ni sinema ambayo imetengenezwa nje ya Marekani. Oscars inafanyika Marekani na iko kule. Kwa hiyo ni sinema, kwa sababu kipengele tunachokiangalia ni la international feature film. Unaona, filamu ndefu bora ya kimataifa. Kwa hiyo lazima iwe imetoka nje ya Marekani katika kupigania hiyo nafasi ya kuweza kupata hizo tuzo. Ya pili, hiyo sinema lazima iwe imeonyeshwa kati ya tarehe 1 Januari 2022 mpaka Novemba tarehe 30, 2022. Na hiyo sinema iwe imeonyesha angalau kwa siku 7 mfululizo kwenye sinema za kibiashara na ziweze kumpatia mfanyabiashara huyo na mtayarishaji faida. Kwa hiyo siku 7 mfululizo ziwe zimeonyeshwa kwenye hizi sinema za kimataifa ambazo zinatambulika na serikali. Hiyo. Kingine, lazima kuwe na matangazo. Wakati hiyo sinema inaonyeshwa, lazima matangazo yao yameonyeshwa kwenye hizo sinema mbalimbali ambapo tutaweza kuiona hiyo sinema. Pia lazima sinema iwe ndefu, ianzie dakika 40 au kwenda juu, lakini sio chini ya dakika 40. Kwa hiyo ni sinema tunaita sinema ndefu ya dakika kuanzia dakika 40. Lakini kingine, filamu lazima itumie lugha kama ni Kiswahili zaidi ya 50% kwenye filamu hiyo, kwa sababu kinyang'anyiro tunachoenda kuking'ang'ania ni foreign film. Kwa hiyo lazima hiyo lugha itakayotumiwa iwe zaidi ya dakika 50, na lakini lazima zile subtitle ziwe kwa Kiingereza na ziwe sahihi. Hiyo. Lakini pia filamu yetu hiyo lazima iwe katika muundo wa inaitwa Digital Cinema Package au DCP yenye angalau 2040 kwa 1080 pixel ambayo ni 2K. Nadhani watu wa technical wataelewa hilo jambo ni jambo gani. Lakini pia sauti, kiwango cha sauti kiwe chenye channel 3, yani kuwepo na kulia, kushoto na katikati, na sauti mbili ambazo ni mono hazitakubalika, lazima iwe zenye channel 3. Angalizo lakini hapa tunalo sinema ambazo zimesambazwa au kufanywa maonyesho nje ya kumbi za sinema hazitakidhi hiki kigezo. Na tunataka kuonyesha tu ni sehemu gani hizo ambazo tunasema kama filamu zilionyeshwa huku hazitaweza kukidhi vigezo vya Oscar. Filamu kama ilionyeshwa kwenye cable TV, cable television, filamu yako kama iko kwenye kitu kinaitwa video in demand, kama sinema yako ilisambazwa kwenye DVD, kama sinema yako ilionyeshwa kwenye ndege, na kama sinema yako ilisambazwa kwenye mtandao wa internet. Kwa hiyo kama sinema yako iko katika hivyo vitu vinne, hiyo itashindwa kukidhi vigezo vya Oscars. Kwa hiyo tunasema kabisa tunawaalika watengeneza sinema kuwasilisha sinema zao ambazo zinakidhi hivyo vigezo, ili na sisi tuweze kuziangalia, kuzichambua na hatimaye kupata moja iliyo bora, filamu ndefu ambayo inaweza kwenda kung'ang'ania hicho kinyang'anyiro cha international feature film au foreign film kwa upande kule, sinema za nje ya Marekani.